Happy New Year to all our viewers. We are excited for what God has done. He has enabled us to see this new year, the year 2024. This is the year of threshing the mountains, as in Isaiah 41 from verse 15 to 16. I want to say that the greatest mountain that has to be lifted is the mountain of the house of the Lord. And we have to pray that God will restore the identity of the family, the identity of the family unit. We are praying for the mountain of education, mountain of business. It is a high time that the church gets back to its original position and divine purpose for which God created it. I want to welcome all our viewers wherever you are, and I also want to thank you for keeping to our program, which has been a blessing in this year 2023. I welcome you again to partner with this program in this year of 2024. Welcome as we invite the servant of God, Reverend Caleb Makochar, to flag us in the year of threshing the mountains, the year of the Lord, the year where we are going to put down any giant that has been a problem in our lives, and we are going to see great victory. Welcome with me a servant of God who is coming to speak to us even this first Sunday of 2024. Tumpigie makofi anapokuja kutuhubiria na kutuambia hile neno la mwaka huu. Asante sana.
Amen.
Rudi pale shuleni, anzia penye utaanzia, lakini make sure umepata degree.
Amen.
Kurejeshwa. Kuna year wasters. Kila saa na huyu msichana anakuambia nitakwambia next year. Umempropose, anaendelea kuambia nitakwambia next year.
Ngojako
Unamwambia, hey, my friend, nataka kwenda kuripoti maneno kwa pastor, usiende saa hii.
ngojako kidogo, ngoja kidogo.
Next year. Pita katikati yake na asikuone tena.
Amen.
Sema hivi. Every year waster, every year eater, hear the word of the Lord out of my life.
Every year year
Watatoka. Wakulaji wa miaka tunawajua ni malocust.
Yeah.
Wanakula miaka yako, wanakukulia. Hao hawezi watoa watu wa kusema unaomba. Number 4, to receive strength in the battles of the year.
Ya nne, kupokea nguvu katika vita vya mwaka.
We begin to pray to receive strength.
Tunaanza kuomba tupate nguvu.
Number Ephesians 6:12 and 13.
Waefeso mlango wa 6 mstari wa 12 na 13.
To receive strength.
Kupata nguvu.
God must renew my strength.
Mungu lazima arejeshe nguvu yetu.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kusimama hapa vile nimesimama hivi kwa wiki 52, nimehubiri zaidi ya mikutano 100 na nimehubiri nchi mbalimbali mpaka Marekani, na kuombea watu waliopagawa na mapepo sampuli mbalimbali. Wengine wenyewe wamejipeleka wakajipiga kwa hiyo madhabahu, unajaribu kuwang'oa. Yaani wenyewe walifanya maagano kwa hiyo covenant, unaenda kuvunja hizo covenant. Bwana asifiwe sana. Mtu alitukana wazazi, sasa amekuwa mgonjwa, unaanza kuombea kichwa inakuuma, unasema pepo ya matusi, baba alimlaani. Unaanza kukemea hizo roho ndio mfundishe, ndio arudi aombe msamaha, unafilisika kiroho. You need strength.
Nahitaji nguvu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So we Hii sio kuombea watu sana, tunajiombea. Tunajiombea. Unajua hata ukisimama kwa praise and worship hapa, kama uombi utafilisika kiroho. Oh. Si wala? Popote, hata kama umeokoka tu na ndio jana na hauombi utafilisika. There are so many battles.
Kuna vita vingi.
Eh? There are so many people who want to see you backsliding and go home.
Kuna watu wengi wanangoja na wanatamani sana kuona unarudi nyuma na kwenda nyumbani.
Because
Kwa sababu gani?
there are some people who know when you get saved,
Kuna watu wengine ulipookoka
they have missed a boyfriend.
wamepoteza kijana mpenzi.
Wanasema tu hata sisi tutasurvive namna gani? Hii amerudi kwa nyumba yake siku hizi ameokoka. Hata credit tu, hata please call, hata ameniblock kwa simu. Anakaa mahali akilia. Tutaenda wapi? Tutaenda wapi? Anaenda kwa mganga wake anakuita huko. Karibu, karibu, karibu. Kimwona roho inakujia tena unarudi kanisani, nimeokoka, nimeokoka. Unapambana, ni vita. Wengine mlisahau manguo yenu huko. Atazipigia, anakuita nayo. Umechukua shati yako ama vest ama hiyo ingine. Anaita karibu, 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 karibu. Anavaa kwa kichwa akikuita. Hata baba. Na unajua unaweza kuonekana jauku endako mahali na umesahau na ni miaka nyingi. Kuna wengine saa hii kuna mapipa zikibomolewa picha yako iko ndani. Kuna wakati watu wamebomoa ndoa wengine mtungi, wamevuta posters za wachungaji, posters za kanisa na majina ya watu walikufa na ile kifo walikufa ilipatikana. Kuna wengine waliambiwa accident, walikufa accident. Kuna wengine waliandikwa kujinyonga, walijinyonga. Ndio maana Biblia inasema suffer not a witch to live. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani mwanamke mchawi
Fai kuishi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
There are so many battles.
Kuna vita vingi.
And number 6, to fight the spirit of profitless hard labor.
Namba 5. Kupigana na roho ya kufanya kazi bila faida.
Judges 6:34, Judges 6:3-4.
Kitabu cha Maamuzi mlango wa 6 mstari wa 3.
Somebody say, my Father, my God, mavuno yangu haitakuliwa na madumadu na dubu.
Mavuno yangu haitakuliwa na matumatu na nitavuna mavuno yangu kwa faida yangu.
Nitavuna mavuno yangu kwa faida yangu. Hii haifanyiki tu. Kuna watu wanajua wategeaji. Wewe ulime miwa, uende uchukue pesa benki. Wamesimama hapo. Sasa mama, you look as if you have some money. Unajua ukisema hivyo unashika mfuko unapiga siko. Wamekaa pale kwa mlango ya benki. Claire, wanakutime kwa Probox ama kwa Nissan ama kwa nini baba? Profitless hard labor. Mungu wa majeshi, wale wamejipanga tunawaita Wafilisti. Wafilisti walikuwa wanakaa na Wamidiani na Waamaleki. Wana wa Israeli, whenever the Israelites planted, the Midianites and the Amalekites and the eastern peoples came and attacked, and they encamped against them, destroyed their produce of land, and even as far as Gaza. They left nothing for Israel to eat, as well as no sheep or donkey or oxen.
Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanga marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza, wala hawakuacha katika Israeli riziki ziwazo zote.
Sema riziki yangu, baraka zangu, nyumba, shamba, mifugo, pesa
Baraka zangu, nyumba, shamba, mifugo, pesa,
7 mpaka Mungu akainua Gideon. So unaweza kuwa kwa mwaka wako wa 6 Waamaleki wamekuwa wakikula vitu yako. Tunahubiri katika ushirika, mshirika mmoja anaingia anarudisha ushirika siku. Nasikia kulia. Anachukua tu mshirika mmoja, ana tune. Wanasikizana. Anaingiza roho ya ukora kwa ushirika, ya usherati na kumangamanga na unduri. Ushirika inabomoka. Hao Wamidiani wanaobomoa ushirika, siku zenu zimehesabika. Tunakataa hizo roho. Roho za kubomoa biashara zetu, roho za kubomoa nyumba zetu za ndoa, hazitabomolewa na Wamidiani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Njoo hapo uombe. Mimi nakwambia maombi itafukuza Wamidiani. Mungu atakuinulia roho ya Gideon. Utabomoa madhabahu ya mababu zako na utashika hiyo nguvu za Mungu. Kanisa lako litakuwa. Bwana asifiwe sana. Sema Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Hey, sema profitless hard labor.
Profitless hard labor.
You are not my portion.
You are not my portion.
Number 5,
Ya sita,
to present our plans before God.
kuweka mipango yetu mbele za Mungu.
Mengine tutayaandika chini.
Amen.
Proverbs 16 verse 3.
Methali 16 mstari wa 3.
Maplani.
Mipango.
Maplani. Sasa wacha kusema tu nitajenga. Kuwa na maplani. Nitajenga wewe. Wewe mama, kuwa na maplani. Eh? Eunice, kuwa na plan. Kuwa na plan. Ruben, kuwa na plan. Kuwa na plan. Jose, sasa umefika watoto wawili. Kuwa na plan ya kuwa na nyumba yako. Na kuweka watu sitting room. Msichana hapa na bedroom yake, wote wawili bedroom ya watoto. Ana wewe na Ana umeongeza. Kuwa na maplani. Kuwa na mipango. Wewe kuwa na maplani. Yale maplani unayaandika chini vizuri. Unakuja unawakaa naye chini hapa. Unaanza kuwaombea. Plani ya ndoa unaiombea. Plani ya masomo unaiombea. Plani yako ya huduma unaiombea. Unaomba mpaka mate inakauka kwa mdomo. Unaomba mpaka unasikia usirai. Mpaka wanafikiri umelewa. Ndio Samueli azaliwe. Unasikia Helen? Inaitwa maombi Stella. Ile maombi inavunja mlima mpaka mnasema Stella umelewa. Bwana asifiwe sana. Unaomba. Wiki hii tunaomba. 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 Rose, tunaomba wiki. Sio kusema baba unatoka unaenda. Tunaomba. Wakati wa maplani sio kuongea kwa lugha. Unasema ile vitu unataka. Ukiongea kwa lugha unajijenga. Lakini wakati wa maplani unasema plan. Mungu, Mungu uliovurugu dunia, tumia hata maneno mazito. Ninakuja kwako, ninaomba hii maisha ya uchochole nitolee. Ninaweka maisha yangu mapya kwa biashara hii ya ukulima wa mahindi. Mwaka huu magunia yataongezeka na nitakuwa mwaminifu kwa fungu la 10. Sitakuibia tena Jehova. Hiyo itakusaidia. Commit your activities to the Lord and your plans will be achieved.
Kiswahili nasema mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika.
Bwana toka tu na maana mipango
Mwaka uliopita tuliomba, tunaomba, kuna vitu vilifanyika.
We pray. We pray. There are things that happen. This year, they will happen.
Mwaka huu zitafanyika.
Praise the name of the Lord.
Bwana asifiwe.
Why?
Kwa nini?
Prayer requires persistence
Maombi inaomba kuendelea pasipo na kukata tamaa na kuzidi.
and determination. Number 7, why do we pray?
Jambo la saba, mbona tunaomba?
Why do we pray?
Mbona tunaomba?
Number 7, because there are some problems can never go until we fast and pray.
Jambo la saba, kwa sababu kuna shida haziwezi enda mpaka tufunge na kuomba.
Matthew 17:21.
Mathayo 17:21.
Kuna mashida inaitwa mashida mkatalio. Inaitwa mashida mkatalio. Mashida imekukwamilia kama nini? Kama ticks zinakwamilia ng'ombe. Kupe. Kuna mashida kama kupe. Kuna magonjwa kama kupe. However, this kind doesn't come out except by prayer. No.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Kuna watu hiyo maskini, hiyo dry spell ya kukosa pesa haiwezi mpaka uombe. Hata upige maplani ukuwe na maconnection, haiendi. You will just still be broke. Inakukatalia. Nataka kutangaza officially, ombeni bila kukoma na Mungu atawasaidia. I enter into the grace of prayer. I receive the grace of prayer.
I receive the grace of prayer.
In Jesus' name I pray.
In Jesus' name I pray.
Sana watazamaji wetu, ni siku njema ambayo Bwana ameifanya. Hii ni mwaka mpya, na huu mwaka Bwana ametupatia neno kutoka kitabu cha Isaya 41 mstari wa 15. Mwaka jana tulikuwa tunafanya redigging and repossessing, lakini mwaka huu Mungu ametuambia baada ya kurepossess, 2024 is a year of threshing mountains. Ukisoma kitabu cha Isaya 41 mstari wa 15, Mungu anasema ya kwamba ametupatia neema. He will make us a threshing sledge, new and sharp, that will be able to thresh mountains and reduce hills.
Kwa hivyo huu mwaka, kama kuna mlima wowote ambao umekuwa ni kizuizi katika maisha yako ama yangu, tunaamini Mungu, mlima wako katika familia utang'olewa. Mlima katika maisha yako ya kifedha utang'olewa. Mlima wa umaskini utaangushwa. Mlima wa magonjwa utaangushwa kabisa, utapokea uzima. Mlima wa watu kukataa kuokoka utang'olewa. Watu wanaokoka kwa wingi mwaka huu. Tunaamini hiyo, na kama unaamini na mimi, nataka ufuatilie somo hili ya kwamba ili mlima ung'olewe unaanza na maombi. Maana wengi wanatumainia maisha yao itaendelea kwa sababu wana magari, wana pesa, wana kila kitu. Wacha nikuambie mtazamaji wangu, sio kila kitu kinaweza kununuliwa na pesa. Pesa itakununulia kitanda, haitakununulia usingizi. Pesa itakununulia vitu, vyakula, lakini haiwezi kununulia appetite. So I want to encourage you that this year, seek God, believe God, thresh mountains. And the biggest miracles that we need to see this year is not just being healed, being delivered, the blind seeing, the lame walking. The greatest miracle is someone receiving Jesus as a personal savior. Pokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Sisi katika runinga hii kwa mwaka mpya tunasema anza na Yesu, anza na wokovu. Kama ungetaka kumpokea Yesu mahali popote umekaa ama umelala, rudia ombi hili nyuma yangu. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo ninaanza na wewe, nisamehe dhambi zangu, nioshe, nitakase, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima na uifute kabisa kwenye kitabu cha mauti. Asante Yesu kwa kuniokoa mwaka mpya. Sema amen. Wacha tukuombee sasa. Baba, katika jina la Yesu, katika mwaka huu wa Threshing Mountains, nataka kutangaza kwamba unabariki mtazamaji wangu, unabariki runinga hii ya Pendo TV, watenda kazi, wanaosimamia wote, wanahabari, unawabariki. Unabariki watumishi wako wanaohubiri, wanaoeneza Injili. Unabariki pia taifa la Kenya. Unatubariki na baraka ya uchumi nzuri katika jina la Yesu. Tunatangaza baraka, tunatangaza miujiza, tunatangaza ishara, tunatangaza mwelekeo. Wale wanandoa, ndoa zinabarikiwa. Wagonjwa wanapona. Wale walio hospitalini wanapokea uponyaji. Hata wale walio magerezani wanafunguliwa. Hata wale wamefungwa na mapepo na laana wanapata ukombozi. I declare deliverance, blessing and anointing in the year of 2024, the year of threshing mountain. God bless you. God bless you. Enjoy our service. See you. If you have anything I want to do, prayers, or you want to talk to us, call the number at the screen. If you have your support, you want to support, we have a pay bill going down. Tuko na pay bill hapo, tuko na namba zetu za simu. Wewe kuwa baraka kwa programu hii. Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Salamu za mwaka mpya. Amen.